Goti linaniwasha ndugu yangu, sijui ni chawa.
Unaoga.
Kwa mtu kuwashwa kidogo tu augagi. Eh bana, tumekutana leo tena tufanye business ndugu yangu.
Nalitambua hilo.
Mzigo wa siku leo uliniletea mzigo ambao sio bora. Sijui ulitoka kwa mama nani ndugu yangu.
Naomba nisamehe sana. Ule mzigo sikuchukua kama Kibonge kama ambavyo huwa tunazungumza nichukue pale.
Kama ukuchukua kwa mama Kibonge basi ndio maana nilihala. Unajua nilihalisha.
Usiseme kuharisha, sema ukimbiza mwenge.
Ah bana, ndio hivyo hivyo ndugu yangu.
Lakini pia hata wewe uliniletea mzigo ambao ni mbovu sana. Ulikuwa umesha expire.
Lakini siku ile ulikuwa expire.
Ndio, kesho yake ndio ulikuwa una expire. Nadhani sasa leo utakuwa umeleta mzigo mzuri tufanye biashara.
Mzigo wa leo nimeleta pure mzigo. Tufanye business.
Fresh. Kwa data.
Wow. Yaani harufu tu inaonyesha ni ya mama Kibonge. Vipi, naruhusiwa kuonja?
Hapana. Natakiwa kwanza na mimi niangalie mzigo wako kisha ndo uonje.
Okay, sawa, ngoja nikuoneshe mzigo. Let me show you.
Naam, mzigo mzuri. Yes, sasa hiki ndio nilikuwa nahitaji. Vipi, naruhusiwa kuonja?
Usimalize.
Tamu balaa.
Nipe na mimi nionje.
Mama we.
Vipi? Mbona limechubuka?
Kiongozi, nadhani unajua biashara zetu zilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo natakiwa tuwe makini pia kwenye ufanyaji kazi wetu. Haya mandazi yanagombaniwa na wengi kwa mama Kibonge. Nimepambana kadri niwezavyo mpaka kuyapata haya mandazi. Lakini pia natakiwa ufunge mzigo chapu tuondoke, maana askari wanaweza kutukamata muda sio mrefu hapa.
Usijali. Natambua kama biashara zetu ni za magendo. Okay, acha tufanye chapu.
Funga mzigo.
Nipe mzigo.
Leta. Ah, unataka unisaliti eh?
Naye utaniwi.